Kwa upande wangu mimi, mziki production sio kama haijanilipa, imenilipa.
Mm.
That's why ndio maana nimekuambia the way lifestyle ambayo naishi sio tajiri, lakini naishi maisha ambayo sikuwa naishi before.
Yeah.
Mm.
Mm.
Unajua kuna kitu kimoja, ukishindwa kushukuru hata kidogo ambacho unakipata, ina maana kwamba huwezi kushukuru kikubwa
Yeah.
Mm.
utakachokipata.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafanya mziki sio kwa sababu mziki wa production ulikuwa haunilipi 100%, hapana.
Mhm. Yeah.
Nimeamua kuwa rapper kwa sababu before nilikuwa rapper, na hii unaiona hapa sasa hivi ni target yangu ambayo ilikuwa tangu zamani kwamba nikishafanya production nitapata nafasi ya kuwafikia watu kama ninyi wa muhimu, then baada ya hapo itakuwa ni rahisi mimi kuingia kama hapa nimeingia kufanya interview kwa sababu tayari nimeshakuwa Laden.
Mm. Mhm.
Pengine isingekuwa rahisi kama bado nisingekuwa Laden.
Mhm.
Mm.
Unanielewa vizuri sijui?
Mm, yeah.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa target yangu.
Na kwa upande wa wasanii ambao ulikuwa unafanya nao kazi, umesema pengine watu walikuwa wanafanya nao kazi jini, labda walikuwa hawamlipi kwenye kiwango hicho ambacho akaamua kufanya muziki.
Oh yeah.
Kwa upande wako wasanii ambao umekuwa unafanya nao kazi, wamekuwa wanakulipa katika kiwango ambacho unaona kabisa like ilikuwa na deserve wewe kulipwa kiasi hicho au kiwango hicho?
Of course, like, but sio wote, ndio maana mwanzo tukawapigia makofi wasanii ambao wanajali.
Mm. Mm, wanalipa vizuri.
Mimi naweza ni wengi ambao wananilipa sana, naweza nikawa mention baadhi, lakini sio kwamba ambao sio mention hawalipi, hapana.
Mm. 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 Eh, eh, mm.
Mimi naweza nikampa heshima yake my brother AY ambaye ni Isaya.
Mm.
Yeah.
Bwana Isaya yuko straight sana, my brother.
Mm.
Okay.
Shout to him.
Mm.
Kuna kaka yangu mmoja anaitwa Jongwe.
Mhm.
Jongwe alinipigia simu, nega, nakutumia hela yako kwa dola sio?
Mm.
Uko wapi? Uko studio ne? Nikuletee dola hapo, sikulipi kwa 10 shillings. Au sio bana?
Eh.
Mzee wangu Jongwe amenilipa
Mr. Tu.
Ah, sema Jongo anaishi maisha vizuri
dola. Au
Noma sana.
sana.
Ehe, ehe.
sio bwana? Mzee wangu Professor J, Rosalie, wasanii ni wengi ambao siwezi kuwamaliza ambao wanatoa kibunda.
Mm. Okay.
Lakini baadhi ndio wanakuta wana changamoto hizo, na sio kwa sababu hawana pesa, ni roho mbaya.
Mm.
Yes.
Mm.
Ah.